Moja kati ya story ambazo zinazidi kutrend kinoma noma na kuzidi kutengeneza headline tofauti tofauti, most especially katika mitandao ya kijamii, ni ile issue ambayo inamuhusu mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide. Namzungumzia mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo. Tunajua kwamba this time around yuko nchini Uturuki kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki, ambapo atafanikiwa kufanya show yake siku ya kesho kwenye jiji la Istanbul huko Uturuki. Tunafahamu Uturuki wapo Watanzania wengi ambao tunategemea kwamba ni watu ambao wataweza kumpatia support ya kutosha ili aweze kufanya kazi zake za kimuziki. Sasa story ambayo inazidi kumake headline kwa mitandao ya kijamii toka jana, ambapo Harmonize aliwasili nchini humo, ni pamoja na story ambayo inahusu yeye kuweza kukutana na mtu mzima Khalid Mohamed Khalid, wengi tukimfahamu kama DJ Khaled, ambaye alizaliwa siku ya Novemba tarehe 26 ya mwaka 1975 mpaka this time around na takriban miaka 46, huku akiwa ameshafanikiwa kufanya vitu vingi ikiwemo kuweza kupewa nyota kwenye Hollywood Walk of Fame, na ilikuwa ni mwaka 2022. Anaungana na mastaa tofauti tofauti ambao wana majina makubwa ambao tayari wameshapewa nyota katika eneo hilo ambalo linafahamika kama Hollywood Walk of Fame. Amefanikiwa kufanya kazi na record label tofauti tofauti ikiwemo Roc Nation, lakini ikiwemo record label yake mwenyewe ambaye alianzisha yeye mwenyewe mwaka 2008 ambayo inafahamika kama We The Best Music, lakini record label kama Epic, Red Republic, Cash Money, Young Money, Coach, Def Jam South, Terror Squad ni moja kati ya record labels ambazo ameshafanikiwa kufanya nazo kazi. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambapo kinazidi ku happen kikimhusisha mtu mzima Harmonize pamoja na mtu mzima DJ Khaled. Kwa kile ambacho kinaendelea, tunafahamu kabisa kwamba wasanii wakubwa na watu wazito duniani, this time around ni kipindi ambacho watu wengi wapo mapumzikoni, kwa maana wamekuwa wamefanya mbigidi zao, mbigidi mbishe zao za kwenye kalia, kwa maana inawezekana ikawa ni kwenye mpira wa miguu au ikawa ni kwenye upande wa maybe kwenye upande wa muziki. Baada ya kuwa wamemaliza mbigidi mbishe zao, wamekuwa wakitumia muda huu kwa ajili ya mapumziko tofauti tofauti. Sasa mapumziko yao wamekuwa wakiweza kuyapata kwenye nchi ambazo zina vivutio vya utalii vya kutosha, lakini ukiachana na vivutio vya utalii pia ambazo vimekuwa na sehemu za kuweza kupumzika maybe na familia zao au na watu wawapendao, aidha wao ni wapenzi au marafiki. Sasa kwa kipindi hichi ni kipindi ambacho Khalid Mohamed Khaled, wengi tukimfahamu kama DJ Khaled, CEO wa record label ya We The Best Music, another one, ni moja kati ya watu ambao wako nchini Uturuki. Sasa hii ni picha ya pili ikiwa inaonyesha akiwa na mtu mzima Harmonize, ambapo picha ya jana ambayo iliweza kutrend siku ya jana inaonyesha akiwa studio. Hatujajua ni vitu gani ambavyo vinazidi ku happen, pengine Harmonize akaweza kushika rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kutoka ndani ya mipaka ya Afrika kuweza kushirikishwa kwenye zile ngoma, most especially singles pamoja na music album ambazo amekuwa akiziachia each and every year mtu mzima DJ Khaled, na album nyingi tofauti tofauti ikiwemo Father of Asahd na ngoma nyingi ambazo zimeshafanikiwa kufanya vizuri ku make waves around world's clubs. Ukizungumzia ngoma kama Thankful, ukazungumzia ngoma kama No Brainer, ukazungumzia ngoma kama You Stay, ukazungumzia pia nyimbo tofauti tofauti za mtu mzima DJ Khaled, ukazungumzia ngoma kama Let It Go, ukazungumzia ngoma kama I Did It, ukazungumzia ngoma kama The One. Ni ngoma ambazo zimeweza kushika sana, kwa unaweza kuona the way ambavyo pengine Jeshi anaweza kushika au kuweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kutokea hapa hapa Afrika kuweza kuingia kwa mara ya kwanza akiwa ni msanii wa kwanza kutokea Afrika kuweza kuingia kwenye album za Khaled. Lakini kwa hichi ambacho kinazidi kutrend pia usiku huu kinaonyesha picha hizo pia zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, most especially kwenye page za wadau kwenye Instagram, zikiwa zinaonyesha wanaonekana wana shoot music video. Watu wengi hatujajulisha kwamba hiyo music video itakuwa ni video ya mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide, au itakuwa ni ngoma ya DJ Khaled, maybe ameweza kufanya featuring kwa msanii kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Namzungumzia mtu mzima Rajabu Abdul Kaal.
So let us wait and see, tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na maoni yako utayafanya vipi sasa. Maoni yako utadropisha kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni pia utaona maandishi ni video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka itaka colorless. Na hiyo itakwamba kama tayari na sisi na yale mafuta yote makali ambao umekuwa ukideserve kuyapata hapa hapa Media from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access, kutokana kwamba sisi kazi yetu waga ni ile ile tu ya kukuletea yale mafuta yote makali ambayo umekuwa ukideserve kuweza kuyapata kupitia hapa hapa Elly Media. By the way, shout kwa wanetu kutokana na mipaka ya 254 Kenya, mmekuwa mkishow love, lakini wanetu kutokana na mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255 pia mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mna show love, love lenu na tufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa una deserve kukipata kutokea hapa hapa Elly Media. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo inabidi uzidi kuvifahamu ni kwamba muda ambao Harmonize ameenda kwenye shughuli zake za kimuziki nchini UTURUKI, pia kunazo surprise tofauti tofauti ambazo ameweza kuziandaa kwa ajili ya mwanadada Kajala. Kuna shopping tofauti tofauti ambazo amezifanya ikiwemo kuweza kununua miwani, lakini si tu miwani, ameweza kumnunulia pete mwanadada Kajala ambayo ina gharama ya zaidi ya milioni 6, na ameweza kutoa ushauri tofauti tofauti kwa watu, most especially vijana ambao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na kabla sijaweza kwenda mbali, pia niweze kukusogeza na ujumbe huo, lakini mwanadada Kajala ameona sio kesa, akaweza kupita pale na kuweza kudropisha comment yake kwenye comment section ya mtu mzima Jeshi. Kupitia katika ukurasa wa Jeshi ameandika hivi: hii ngoma ni kama watoto wa kike walikuwa wanatafuta mtetezi wa kuwasemea. Oya, wauni tafuta hela, watoto wa kike tuwaache watuzalie kwa uchungu. Hivi unapata wapi ujasiri wa kumwambia mtoto wa kike afanye kazi ajitume? Akipata wa kujituma naye huko kazini ajitumie nini sasa? Au wewe unajituma kwa ajili ya nani? Tafuta hela, ukishakuwa nazo ndo utajua msamaha unaumbwaje. Hizo SMS zako unamjazia WhatsApp, unazidi kumuumiza na kumkumbusha machungu. Fanye asahau babu. Take her to another world. Waliomdhalau huwa mheshimu, ndo wanaume huo. Basi kama nawaona wapenda mitelezo wanavyojisonya. Oa, let's go wauni, link kwa bio. Kajala pia ni mmoja kati ambao ameweza kupita pale na kumtaga Harmonize na kusema kwamba umeanza kiburi. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinazidi ku make headline tofauti tofauti. Usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Boom shakalaka.